Na mtazamaji, kujifungua kwa wanawake nyumbani bado kunachangia vifo vya watoto wengi wanapozaliwa katika maeneo ya mashambani katika kaunti ya Migori. Mratibu wa afya ya uzazi kaunti ya Migori, John Okidi, amedokeza kuwa vifo vya watoto wachanga bado vinarekodiwa haswa miongoni mwa akina mama wanaoishi katika maeneo yaliyo mbali na miji. Okidi alieleza kuwa wanawake wengi katika maeneo wanajifungulia majumbani kutokana na gharama kubwa zinazohusishwa na safari ya kwenda hospitali za karibu. Aidha, mratibu huyo alitaja mabadiliko ya hivi karibuni ya bima ya matibabu kutoka NHIF kwenda SHIF yamesababisha watu wengi kuachana na bima ya afya na badala yake kutafuta huduma mbadala za matibabu.
And mothers lose their lives. Most of the time, you find that there are major reasons like postpartum bleeding being a major reason. That is when a mother delivers, she bleeds a lot due to reasons that were not prevented during antenatal care or during clinic visits. So you find that when they lose a lot of blood post-delivery, most of them lose their lives because at times you find there are shortages of things like blood or drugs that can be used to reverse these deaths.
I know as a county we did what we call the mapping up of all the TBS that we have in the county, and we gave them some kind of orientation so that they act as a referral agent of mothers who reach out to their homes for support in terms of delivery ANC, they link them to the hospital. Unfortunately, some could still be doing it at home, and it is a concern to us. And that is why through the county leadership, we have been developing a policy, what we call the TBA inclusion strategy and TBA protocol. These are two documents that will guide us how we engage with the TBS, how do we motivate them, how do we work with them. And I think these are documents that are almost complete. They will be launched. And if they are launched, then we'll have good engagement with the TBS, and I hope that will help us to reduce the home deliveries